Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, kwa maana hii ni sehemu sahihi kabisa inayokupatia wewe update mbalimbali za kimichezo kutoka ulimwenguni kote. Basi sisi swala ni moja tu, tunahakikisha wewe ukosi habari kemkem za kimichezo ndani ya muda wote. So taarifa rasmi tunazokuandalia sisi zenye ubora kwa 100% kabisa utazipata kwetu sisi. Hii ni Mangala TV pekee ambayo inahakikisha masaa 24 inakupatia update za kimichezo toka ulimwenguni kote. Basi leo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, nikwambie tu huko Da Young African mambo yakiwa yamejipa kweli kweli, mambo yakiwa mazuri. Nini kimetokea ama nini kimejiri? Ungana nasi basi Mangala TV moja kwa moja ni kupe update hizo. Swala kubwa ni moja tu leo, mchezaji hatari kabisa wa Da Young African DJUMA SHABANI, mchezaji raia wa Kongo, hii leo rasmi akiachana na klabu ya Da Young African. Taarifa hizo ambazo tumezipata katika mitandao husika zikiweka wazi namna ya mchezaji huyo atoitumikia tena klabu ya Da Young African. Swala kubwa tunaambiwa ni kwamba tu Da Young African wakiachana na mchezaji huyo ambaye rasmi sasa anarudi kwao Kongo kwenda kuendelea na timu yake. Amesha saini katika timu kubwa kabisa ya TP Mazembe kwa mkataba wa miaka 2. Hii ndiyo raza ya mpira bwana. DJUMA SHABANI alikuja kwa mbwembwe kabisa ndani ya Da Young African, lakini sasa rasmi Da Young African wamemtema na kuachana naye. Kwa hiyo kinachojiri basi hapa unasubiriwa tu muda mwafaka Da Young African watangaze rasmi listi ya wachezaji wao ambao watakuwa nao kwa msimu ujao, lakini swala la DJUMA SHABANI hilo alitokuwepo.